Serikali yetu ni serikali nzuri sana, ni serikali nzuri sana inayojali maisha ya watu, inayojali kila kitu zaidi, especially yani welfare of the people.
Kwa majina naitwa Nora Michelle Mawala, mwanafunzi wa Jangwani Sekondari kidato cha sita HGE. Nina furaha sana katika kushiriki katika kongamano la leo la kimataifa la wadau wa uchumi wa bluu 2025. Kiukweli nina furaha kwa sababu kupitia kongamano hili imenisaidia katika kujua ni namna gani ya kutumia uchumi wa bluu katika kukuza uchumi wa taifa na pia kuwezesha kupata fursa mbalimbali za ajira na zinginezo katika ambazo zitatusaidia sisi wanafunzi katika masomo yetu na mbele tutakapofika, ili kuweza kuelewa hata tukifika katika maeneo yetu ya kazi ni nini tutafanya na nini kifanyike ili kukuza uchumi kupitia sekta hii ya uchumi wa bluu. Kikubwa napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu ambao wana moyo, kikubwa wasikate tamaa na pia tupambanie ambacho tunakiamini. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nadia Jumanne Idi, ni mwanafunzi wa Jangwani Secondary School, nipo kidato cha sita HGE. Nina furaha kubwa sana katika kujumuika katika kongamano la kitaifa la wadau wa uchumi wa bluu ambao lilianza 2021 mpaka sasa hivi ni 2025. I'm very excited to be here kwa sababu nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza jinsi gani uchumi wa bluu unaweza ukasaidia kuleta mabadiliko katika uchumi mzima wa taifa letu. Tunaona uchumi wa bluu ni sekta ambayo inahusika na imebase sana kwenye water bodies. Hii hapa inaenda kutupelekea sisi hapa kutunza vizuri bahari ili iweze kusaidia maendeleo katika uchumi wetu. Ukitunza bahari unaweza ukasaidia katika kuongeza pato la taifa kupitia nini? Unaweza uka increase, yani like to say transportation inakuwa nini? Inakuwa kubwa. Kwa hiyo transportation ikiwa kubwa, watu wengi wanakuwa wanaajiriwa. Kwa hiyo binafsi mimi hapa napenda kuwashauri watu tutunze bahari. Tutunze bahari kwa sababu pia inasaidia kuongeza utalii, hivyo yani. Kwa hiyo nafurahi sana kujumuika katika kongamano hili.
Ndoto yako ni nini labda katika hiki kilichofundishwa leo? Labda nawe ni moja ya watu watakwenda kuwa kwenye upande wa uchumi wa bahari ya?
Ndiyo kabisa, naenda kuwa mmojawapo wa wadau wa uchumi wa bluu ili kuchochea maendeleo katika uchumi wetu.
Neno la mwisho kwa wanafunzi wenzako ambao hawajapata nafasi ya kuja kama wewe katika siku hii ya leo.
Mimi ningependa tu kama wamepata nafasi ya kunisikiliza hivi jinsi ambavyo nimeongea, ninaomba zaidi wajumuike katika, yani watunze, tuseme nini, watunze bahari kwa ujumla, yani wasichukulie kama kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa zaidi. Watunze bahari ili kuchochea maendeleo.
Hiki kilichofanyika ni juhudi za serikali. Serikali yako unaiona ni serikali ya namna gani kwa kweli?
Serikali yetu ni serikali nzuri sana, ni serikali nzuri sana inayojali maisha ya watu, inayojali kila kitu zaidi, especially yani welfare of the people.
Hi everyone, my name is Harriet Henry. I'm studying at Jangwani Secondary School, niko form 6, nasoma kombi ya HGE. Katika kongamano hili la kongamano la kitaifa la wadau wa uchumi wa bluu, nimejifunza vitu vingi sana na pia nimejifunza kwamba inaongeza pato katika serikali. Na pia napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu kwamba tusikate tamaa katika kusoma, tunaweza hivyo.
Una neno gani kwa jamii na kutizama hasa wanafunzi wenzako ambao hawajafika katika siku ya leo?
Kwamba ni vizuri, nimejifunza vingi sana, vingi vingi sana. At my dreams kwamba na mimi nitategemea kuwa kusoma katika chuo cha DMI kwamba niwe baharia hivyo.
Kwa majina naitwa Elicia Paul, natoka shule ya sekondari Jangwani, kidato cha sita HGE. Nimefurahi kuhudhuria katika kongamano hili la uchumi wa bluu sababu nimepata kujua kuhusu uchumi wa bluu ni nini na nimepata kujua faida za uchumi huu katika nchi yetu. Na nilifurahi alivyoongea mgeni rasmi kwamba fedha zilizotengwa pamoja na mashirikisho yanayokuja kusaidia uchumi wa bluu katika nchi yetu ya Tanzania ili tuweze kuinua kipato na bajeti ya nchi yetu. Neno kwa wanafunzi wenzangu na watu wengine kwamba napenda kuambia watunze bahari yetu kwa sababu bila bahari hatuwezi kupata kipato kile tunachokihitaji, kwa sababu tukiangalia uchumi mkubwa unaotumika ni kutoka bandarini.